Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametangaza rasmi marekebisho ya katiba ya nchi hiyo. Thompson Unjibata Ngala William ana mengi zaidi.
Raia wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapokea shingo upande kauli ya Rais Felix Tshisekedi ya kutaka katiba ya nchi ibadilishwe. Kwa dakika 40 za hotuba yake ya siku ya Jumatano Oktoba 23 mwaka 2024 mjini Kisangani, mkoa wa Tshopo, Tshisekedi alizungumzia maswala ya kiusalama, uchumi, maendeleo na ubadilishwaji wa katiba ya nchi. Swala la katiba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linazua hisia mseto. Vijana hawa wanajifunza siasa katika muji wa Bunia, mkoa wa Ituri, wanasema.
Modifier cette constitution créera une division. Ça va créer la division entre les gens parce que déjà l'Ituri est divisé. Ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui en Ituri, c'est une guerre qui a divisé les gens. Je pense que chaque communauté a une milice. Ça, il ne faut pas oublier, il ne faut pas ignorer ça. Si vous venez de l'autre communauté, ils ont leur milice, d'autres équipes. Donc nous sommes protégés par des milices, des pareilles choses. Créer la constitution, c'est encore augmenter la guerre dans ces pays.
Patient Chimusa Pardon ni mteteaji wa haki za binadamu na demokrasia. Yeye anasema kwamba Tshisekedi amesahau aliyoahidia wananchi siku ya kuapishwa kwake. Leo raia wa Kongo hawahitaji kubadilishwa kwa katiba, lakini usalama. Chimusa:
Rais Tshisekedi anakuwa na mambo mengi ambayo yanamsubiri. Ukiangalia vizuri haiko katiba ya nchi ndiyo inamziwia kufanya. Tukitaja hata hiyo vita, unaona leo wanakaa kwa cessez-le-feu, wanasababu kama ni jukumu lake kurudisha amani hiyo sehemu ambapo inaikaliwa na wa M23 na kusema raia warudi kwenye makao yao na wakwende kuikala. Hiyo ni kipaumbele yake ambayo aliapa kwenye katiba hiyo hiyo ambayo yeye iko anatafuta kubadilisha kwa leo. Aliapa katika katiba hiyo ya kwamba yeye ata sauvegarder intégrité du territoire national. Sasa kwa leo intégrité du territoire national haiko mumikono yake. Kipande moja inakuwa yeye anaongoza, kipande yengine bwana Corneille Nangaa anaongoza. Sasa hiyo katiba ambayo kwanza alilapa kwa hiyo vipengele au anatafuta kugeuza sasa, atoe ile kiapo yake yenye alilapa kama ata sauvegarder intégrité du territoire national, kwani hawezi tena kugarder intégrité ya territoire national juu kama anaacha madaraka wasimudai ile intégrité du territoire national yenye mwenzake aliacha anamupatia. Wakati atabadilishana madaraka hataweza kupana ile intégrité du territoire national yenye mwenzake alimkabidhi.
Katika mkoa wa Kivu Kusini, wananchi wanasemaje? Baba hawa ni raia wa Baraka huko tarafani Fizi.
Sisi mimi kama mwananchi wa Kongo hatuyayua kwanza katiba itabadilishwa kwa malengo gani, batagusa vipengele gani, hatuyayua hiyo. Na sisi kama raia kubadilishwa kwa katiba ya kuwa njo priorite yetu, priorite ya raia. Katiba ya mbele haikatazi government kulipa wafanyakazi vizuri, haikatazi government sijenge barabara, haikatazi government sitie kura kutia umeme, haikatazi government kutia raia kutunziwa vizuri, haikatazi hiyo. Haikatazi government kutia maji. Ndio priorite yetu kwanza. Kikubadilishwa katiba tuyuwe kama tagusa ipengele gani, si hapo antuka tukubaliane na hiyo. Government kwanza itimize kwanza hiyo priorite kwanza ya raia. Hiyo nilisema sema hapo mbele.
Na kama tukienda kwa mbinu za kurekebisha vipengele vya constitution, inaonekana ya kuwa nchi ipo katika dalili za balkanization. Nafaa rais atueleze. Mimi nipo Mkongomani na kuko kipengele kingine, bwana mtangazaji, kinasema mambo ambayo mtu mmoja ama kundi moja ikitaka kusimamia eti iweze kuleta vurugo ambayo haitatuletea maendeleo kwa nchi. Hata msimamo ya mkongomani mmoja halisi anaweza kufanya eshek. Kwa hiyo waache hayo, inaweza ikalete vurugo.
Mutu Kitandala Santos ni mtaalamu wa sheria na maswala ya kikatiba. Mtazamo wake ni:
Ndiyo, katiba kama vile inakuwa kitabu kinakwenda kurekebisha madaraka na kinaonesha gisi ya kupana madaraka katika nchi yetu. Ni vema kuangalia vipengele ambavyo vinaleta tatizo na vikaguliwe, lakini katiba yenyewe inaonesha kuko vipengele ambavyo haviwezi guswa, kama vile Kuhusu muhula na mara ya kwenda kwa uchaguzi, kama vile kipengele cha 220 haviwezi kuguswa, kwani vinagusa mambo ambayo vina nchi inashikilia. Kwa hiyo kwenda kugusa hivyo vipengele ni kama vile unaacha nchi uchi. Sasa kama rais anasema vipengele vimoja vimoja vitaguswa, nadhani hivyo vipengele havitaguswa. Juu tukisema kama vile ile ya kipengele cha muhula, tunasema muhula ni umoja kwa mara pili, mara moja kwa mara pili. Ndio tunasema le mandat une fois renouvelable. Donc mtu akipostule anapata, anakuwa na muhula mwingine, aweze akarudilia tena kwenye madaraka. Hiyo ni kipengele iko hivyo. Sasa tuseme kama atakwenda kukeuka katiba yenyewe na kugeuza hicho kipengele, itakuwa ni hatari sana kwa wananchi. Itakuwa wale ambao watapendelea kuingia madarakani watapenda wabaki na kupita miula yote. Kwetu muhula ni miaka 5. Akatakaingia kisha kukagua hicho kipengele, atapenda aende zaidi ya miaka yote hiyo, na hiyo haitakuwa demokrasi.
Mkoani Katanga, katika mji wa Lubumbashi, kipi kinachozungumziwa? Raia hawa wanatoa maoni yao.
No, ile inakuwa sa mbaya saba bengine bote aba barweza kutumika mu politique banaweza kupata bati nabo ya kuweza kuapporter un plus shiku gani, parce que mutaremarquer que kila président nikalaka na initiative yake. Alors kama mu initiative yako banakupatia 5 ans, unafika mukipimo ya kufanya kintu kimwa fulani, mu initiative na yeye aule na yeye mwakili yake anaweza kucompléter, soit anaweza kufanya byake bya bien bya kushindia byako mu constitution. Mais lakini shie bile tunalomba abadilishe ni bintu biamana bile peuple congolais inaweza kuya bénéficiaire, mais hapana muntu moya abénéficier na kile kintu. Mais kama peuple congolais yote mzima inaweza kubénéficier mu changement ya constitution juu ya kintu kimoja fulani, par exemple mambo ya social kama inaweza kubadirika, njo kile shi tunatafuta. Hapana social ibadirike kwa muntu moya, mais ibadirike kwa wanakongo wote.
Wadadisi wengine wanadhani kwamba kubadilishwa kwa katiba ni mbinu za Tshisekedi kutaka kusalia madarakani, wengine wakisusia na kusema kuwa ni kutaka kutimiza ndoto ya nchi ya Rwanda na Uganda kupewa rasmi udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani kupasuliwa kwa Kongo vipande vipande kama ilivyofanyika Sudan. Baadhi ya wabunge tuliohitaji maoni yao kuhusu kauli hii wamejizuiza kusema. Rais Tshisekedi katika hotuba yake ameomba raia kutokuwa na woga wowote kuhusu swala hili la ubadilishwaji wa katiba. Ameongeza kuwa sababu za yeye kutaka mabadiliko ya katiba ni kwamba kuna itilafu nyingi ndani ya katiba zinazoweka nchi pabaya. Rais amesema kutaundwa tume ya pamoja ya watoto wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakaohariri katiba yao wenyewe. Katiba iliyopo ni iliyoandikwa na wazungu, ni vyema tujiandikie wenyewe katiba yetu, rais amesema. Tukumbushe kuwa mwaka wa 2005 wakati wa utawala wa rais mstaafu Joseph Kabila Kabange, raia walipiga kura ya ndio au hapana, referendum. Kura hiyo ilisababisha kuingizwa katika katiba kwa vifungo vya mikataba ya wahasi huko Remera na serikali ya Rwanda ya kutaka kwamba katiba ya Kongo ibadilishwe kama vile kipengele cha kwanza 210 hadi 220 katika katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndo utata unaopelekea vita hadi leo. Wabunge na raia wa Kongo watakiwa kuwa macho.